Ni vyema kukumbuka mahali ambapo umetoka na pia ya kwamba wale watu ambao wamekushika mkono katika mafanikio yako. Kawaida watu wengi husahau ya kwamba wakati ambapo Mungu anawainua, unapata ya kwamba mtu akishainuliwa anasahau. Huenda ya kwamba haukuwa na kazi, ikafika mahali jamaa akakuconnect ukapata ile kazi, unalipwa mshahara mzuri. Kwa hivyo usifike mahali usahau yule mtu ambaye alikuconnect mahali pale, ama uanze madharau kwa yule mtu. Unapata ya kwamba huenda ulikuja mjini, lakini yule mtu ambaye ulipitia kwake ukaingia mjini hajafanikiwa na wewe umefanikiwa. Ya kwamba hiyo sio fursa ya wewe kumdharau, muheshimu. Maana ya kwamba bila Mungu kutumia yeye haungefika mahali ambapo umefika. Wengine tumesomeshwa, wale watu ambao walitusaidia kimasomo tunawadharau, hatutaki hata kushika simu zao, hatutaki maneno yao. Kwa hivyo ni vyema tafadhali kumbuka mahali ambapo umetoka na wale watu ambao wamekushika mkono katika mafanikio yako, ya kwamba uweze kuwakumbuka na uweze ya kwamba kujua bila hao haungefika mahali ambapo umefika. Kwa hivyo inafika wakati wengi wanaanza kiburi, anasema hii ni mafanikio yangu. Na wakati ambapo unasema hii ni mafanikio yako, inamaanisha ya kwamba umesahau wale watu ambao Mungu alitumia na pia yule Mungu ambaye alikuinua ukafikia mahali pale. Kwa hivyo ni vyema mtazamaji wangu, katika chochote ambacho unafanya, kumbuka mahali ambapo umetoka. Wengi huenda kuna siku haukuwa na chakula, ulikuwa unalala chini, labda ulikuwa unafungiwa nyumba, ulikuwa hauna hata mavazi, hauna chakula cha watoto. Lakini Mungu sasa hivi amekuinua, unapata chakula kingi, unapata ya kwamba kingine hadi unamwaga. Ilhali unasahau kuna watu wanalala njaa, wengine hawana namna. Kwa hivyo badala ya kuwasaidia unawadharau ama unaongea mbaya kwao. Kwa hivyo ni vyema mtazamaji wangu, tafadhali kumbuka mahali ambapo Mungu amekutoa na wale watu ambao wamekushika mkono katika hii safari.